Baada ya vuta ni kuvute kuwa ni nyingi sana, watu wakisema kwamba Aziz Ki anaenda Yanga, Aziz Ki anaenda Simba, waandishi wa habari, wachambuzi wa michezo pamoja na mashabiki kwa ujumla kuwa na mvutano ni wapi ambako wataelekea, na hatimaye zilitoka taarifa za kwamba Yanga wamekamilisha usajili huo, lakini watu wakawa wanasubiria ni siku gani atatambulishwa, itakuwa ni vipi? Je, ni kweli ama lolote likatokea? Tunafahamu kwenye mchezo wa mpira wa miguu mchezaji pale ambapo anakuwa hajatambulishwa ama kuoneshwa kwa maana kwa mashabiki, na kwa kidogo mashabiki waga wanabaki na kale ka kimuhemuhe fulani hivi, unakuwa unajiuliza, je, ni kweli tumemsajili ama kuna stori zingine zikatokea? Lakini hatimaye leo majira ya saa 9 alasiri klabu ya Yanga imemtambulisha Aziz Ki, raia huyu wa Burkina Faso ambaye alikuwa akichezea klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, na jamaa ana miaka 26 na ameweza kutambulishwa na klabu ya Yanga kama mchezaji wao, na inatajwa ndo mchezaji ambaye amesajiliwa kwa dau kubwa zaidi kwa hapa nchini Tanzania tangia soka lianzishwe, na taarifa zinasema kwamba atakuwa ndo mchezaji ambaye atakuwa analipa pia pesa nyingi zaidi ukilinganisha na wachezaji ambao wamewahi kusajiliwa hapa nchini, kwa maana ya kujumlisha kote, nazungumzia Simba, Azam pamoja na Yanga na vilabu vingine. Ni taarifa za chini ambazo zinasemekana, lakini sio official. Je, unadhani Aziz Ki ndo atakuwa mchezaji ambaye analipa zaidi pesa kubwa? Unadhani Aziz Ki ndo dau lake itakuwa ni kubwa zaidi? Lakini taarifa ambazo zinasema ni kwamba kwa hapa Tanzania imekuwa ni stili zinawekwa, nadhani nikasema wanaweka siri sana katika haya masuala ya kutaja dau la mchezaji, kwa maana hatuambii labda mchezaji amesajiliwa kwa kiwango fulani, kwa pesa fulani na mshahara wake itakuwa ni kiasi fulani. Imekuwa ni siri sana, tofauti na wenzetu kule Ulaya tumekuwa tukishuhudia mchezaji anaposajiliwa naambiwa labda amesajiliwa kwa paundi 90, paundi milioni 100 hivyo, unakuwa kidogo tunafahamu hata payment yake, kwa maana malipo yake tutakuwa tunafahamu itakuwa ni dola kadhaa hivyo. Lakini kwa upande wa Tanzania vitu vimekuwa ni tofauti kabisa, tunaambiwa tu bwana huyu bwana mshahara wake bwana ni kuanzia milioni 10 au utakuwa mshahara wake ni kuanzia milioni kadhaa. Ndio hivyo Aziz Ki wananchi wameweza kumtambulisha, na sasa hivi tunasubiria tu bwana katika mchezo wa ngao ya hisani, kwa maana mchezo ambao utakutanisha Simba na Yanga. Tumeona Aziz Ki atafanya nini kwenye siku ya wananchi, kwa maana ya wiki ya mwananchi atafanya nini? Yote haya mashabiki wa Yanga wanatarajia na wapenzi wa soka. Tunafahamu ni mchezaji ambaye alikuwa akiwindwa sana na kwa maana ya vilabu vya Simba pamoja na Yanga, lakini hatimaye wananchi ndio wamebuka washindi. We kama mshabiki wa Yanga unategemea kipi hasa kutoka kwa Aziz Ki? Na we mshabiki wa Simba una lipi la kuzungumza? Ndio hivyo tena, kipenzi chenu ama mchezaji ambaye mlikuwa mkimtaka amesajiliwa na Yanga. Hii hapa ni Kasi Sport, jina langu Mesoga V Galaxy 96, ukiniita Victor Madaha utakuja kosea. Hii hapa ni Kasi Media, usisahau kusubscribe na kutufollow kupitia Instagram page yetu tunatumia kama Kasi Media TZ.